Bismillahi, naanza kwa jina la Mola Muweza. Kitu cha kwanza nawashtaki habari ya Joho. Joho, wewe watoka Majengo, kisha kwenu kulikuwa na ndaa tupu Majengo, najua mpaka nyumba yenu ile mahali ulikuwa ukiishi. Sasa wewe ndugu yangu, hapo ulipo umekuwa na kibri kuwashinda watu wote wa Mombasa nzima ile. Yaani wewe mbilionia, wewe multimilionia. Sasa hayo yote ni yako wewe, si ya wa umma wa Mombasa. Kwa hivyo kibri hicho ndugu yangu kiache tafadhali, na kuomba wewe, watu wa kuheshimu na wewe jiheshimu, sio upite ukitukana watu ukiwaambia maskini ya Mungu wale wamefungiwa kwenye korona, mumepewa mavyakula mabilioni ya pesa na pesa kashi, na hamukupeleka watu chakula, mwapelekea watu kwa kadi, na maskini wafanandao chakula, mamilioni ya chakula imetolewa na pesa zimetolewa kwa sababu ya korona, musaidie maskini. Lakini sasa wewe Joho, kwa hicho kiburi chako, pesa umetia mfukoni na vyakula umetoa kwa kadi, na zingine ziko storage zimekaa, wataka kwenda kuziuza mbeleni huko. Na wewe siku ya kufa ndo utatambua Mwenyezi Mungu nani. Nafikiri wewe hii dunia unaitukua kwa kitwa, unaibeba juu kwa juu kwenye kitwa chako, huwezi kubeba gunia wewe. Hii dunia itakubeba wewe, lakini wewe huwezi kubeba dunia. Na kuomba kwa hisani yako Joho, jikontroli unavyozungumza, usiwe na kibri. Kibri chako kimefika mbali kwa sababu ya mapesa ya watu ya haramu, na pesa zako zile zote za madragi. Huna pesa hata moja wewe uliozitoa kwa jasho lako, huna. Umfanya kazi gani wewe? Mwanzo wewe hukusoma, wajitia uzungu. Uzungu wa nini? Wewe uko na Waswahili wazungumza Kizungu, mwapi na wapi na mauzungu? Si uje Amerika uje usome hapa ikiwa taka uzungu, eh? Wewe wajifanya mzungu ukizungumza na Waswahili, oh you know what, I don't know, I don't care what to do. What is that? You are stupid. That's why you don't know nothing man. Tell me about it. You don't know nothing. Kisha wasema unsoma. Unsoma nini wewe? Unkwenda pa certificate la Uganda huko za feki, unkuja itisha kule, kisha watu wakwambia hukusoma, wajitia ati sasa mimi nazungumza Kizungu sasa, sitaki tena Kiswahili. Kwa watu wa kweli wazungumza Kiswahili, takuwa wewe wazungumza Kizungu, saa ingine hata hukijui kamwe hicho Kizungu. Siku hizi wajipractice tu kuzungumza Kizungu, wajipractice, wajipa practice practice ili ukizoee Kizungu. Ukalala ukaota Kizungu hukijui. Usitubabaishe na Kizungu chako cha peni mbili tatu. Ushasikia? Mimi somo langu ni hicho mambo ya kibri. Na Abdulswamad nakukanya mimi tena, nakukanya usimshiriki Joho, atakutia shimoni huyo. Huyo Joho huyo atakutia shimoni, usimwogope kwa kuwa gavana yeye. Sisi kura zetu tutampa Jicho Pevu, ndio anatetea haki. Jicho Pevu amekinai roho yake, sio wewe. Wewe hukukinai roho yako kabisa. Wewe unaonea maskini ya Mungu wale unakwenda kuwatia kwenye vyoo vya mavi, ni haki hiyo eh? Mwanamke maskini family nzima anakwenda anatoa. Yule mzee ni mgonjwa kutoka mbele, mwamsingizia na corona. Ulimuona na corona wewe? Kwa sababu nyinyi mshapaa pesa na serikali ya Amerika, washikeni watu wa corona, sisi tutawasaidia pesa hizo. Pesa pia mulipaa mabilioni 7, pia hamuzi milioni 700 pia hamuzi ninio. Munka ajabu wallahi, wantukua pesa hawa wakizila, kisha watukua watu walipisha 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 watu mapesa. Wewe utoe 400,000 utalala 5 star hoteli ama utalala Port Reitz ama utalala vyoo vya mavi vile. 5 star hoteli nitalala mwezi mzima kwa 400,000, mwezi mzima nitalala kwa 400,000. Leo wenda tukua watu Wapeleka vyoo vya mavi, maskini ya Mungu, waonea family ya Sharifu ule tako dalaniwa wewe. Usiombe usiku ukifa, siku utakapokufa wewe, joka la vitwa saba la kungojea tini ya kaburi, malaika wanakutia viboko huko ndani. Sura mbovu wewe.